Director wakati na nipo kwenye harakati za kumtafuta director, kumfuata director, ndo napigiwa simu kwamba studio kumetokea matatizo haya, na kwa ikabidi nigeuze tena nije studio. Kwa hiyo nimekuja nimekuta tayari watu wengine washapigwa, yani nimefika hapa inabidi ndo nakuta wanachukuliwa watu wengine tena wanapelekwa. Kwa ikabidi tuanze kupambana nao.
Maelezo yao wao wanasemaje? Kwa sababu nimesikia pia za chini chini wanadai kwamba walikuwa hawajui kama hapa kuna studio.
Ndio wenye wanaongea kwa sababu saizi wanatafuta point ya kuongea, lakini sijajua yani lengo lao ni nini, kwa sababu mtu unatoka kwako, imagine usiku saa 10 unakuja unavuka geti la kwanza, unakuja hapa huoni watu, unaenda unafungua, unavunja geti, unaingia ndani, unawafuata watu ndani, unaenda kuwapiga, unawaambia kwamba humu kuna wahalifu. Wahalifu gani? Unadai hujui kwamba ni studio, unaambiwa hapa ni studio, sio kwamba watu ni wahalifu. Unaanza kuwapiga. Yeah, it makes sense yani.
Unavyoiona inaweza ikawa kuna mtu labda amekufanyia makusudi au kuna sehemu ulikwazana na watu.
Mimi sijai kwazana na mtu, mimi sina ugomvi na mtu, sina nini, lakini sijajua imetokea kwa sababu gani, kwa sababu I make sense, yani out of nowhere watu watoke waanze kuwapiga. Yani kwa nini mtu tu aanze yani
Mbali na
wengine wamelewa, wanasema si askari, wengine si security, sijui nini. Wengine wana uniform, wanajiita out of wanajiita si acha security. Acha security, sio wa Mikocheni, sio wanavaa nguo zao nyeusi. Yeah.
Mbali na majeraha ya kwenye mwili na nini, studio pia imeharibika nimeambiwa.
Ya, ukiingia utaona, unaona vitu huku kote hakuwa hivi wamevusa, unaona hivyo vitu vyote. Yaani ilikuwa hivi vitu vyote wanang'oa wapigie watu. Ilikuwa proper. Hii miti imevunjika, ni ukiingia studio nenda utaona. Yeah.
Na kwa haraka sana kuna chochote cho kimeibiwa zaidi ya kuvunjwa?
Vingi sana, vingi, masimu ya watu. Umeona kulikuwa na vitu kibao tu havionekani na watu wajakaa waanze kuangalia kwamba nini na nini, yani hivyo ni vya juu juu tu.
Unaweza ukawa na nguvu ya kunyanyuka hapa tukaingia studio.
Wewe nenda tu dance.
Da, kweli. S2KIZZY, pole sana mzee, narudi kwako. Haya, twende, twende mami.
Anzeni na hapa, unaona? Hii ndio zilikuwa mbao za kutupigia sisi, hizo zinachomolewa. Hizo walikuwa.
Walikuwa wanatumia nini sasa kung'oa hizi?
Yaani kulikuwa kuna mbao fulani hivi zimeshikia, si kama zile pale. Hebu umeona yale majiti pale? Umeona hivi? Ni vina msumari. Ashumu mtu anakupiga nacho kwenye makalio au sehemu yoyote ya mwili, una feel vipi? Tena mkaona huko studio.
Ya, hivi ni virungu vya kipolisi ambavyo vimevunjikia kwenye miili ya watu. Kwenye mguu. Eh bana eh. Ah. Studio yetu ni hii hapa.
Hemu ashumu mtu katoka geti la kwanza, katoka geti la pili, kuna mlango wa tatu, kaenda kuvunja wa nne kutufuata tuliokuwepo ndani ambao hatuna hatia wala tujui kinachoendelea nje ni nini.
You can see kwamba kulikuwa kunatumika nguvu kwenye kufungua mlango kwa sababu hivi ni vidude ambavyo vinatoka kwenye mlango.
Herini watu wamepigwa heka heka.
Hii ni here.